السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح أولادنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع أحبابنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awaongoze wake zetu na watoto wetu na atuthibitishe katika kutenda mazuri pamoja nao. Ya Rabbi, tunamwomba atuachilie mbali na moto sisi na vipenzi vyetu. Tunamwomba Rabbi atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa siamu zao, miongoni mwa waliosoma Qur'ani wakatakabaliwa visomo vyao, miongoni waliotoa sadaka wakatakabaliwa sadaka zao. Tunamwomba Rabbi aturidhie na atuachilie mbali na moto. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea Na surati Tauba ambayo jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tulichukua aya nambari 113 na 14 na 15, lakini vile vile na nambari 116. Kiufupi, aya hizi ambazo tumezichukua jana zilikuwa zinazungumza sisi Waislamu tunaambiwa kwamba haipasi kwetu sisi tuliokuwa na imani kuwaombea msamaha washirikina, hata kama watakuwa ni jamaa zetu wa karibu, baada ya kutabainikiwa na kujua kwamba hawa ni watu wa motoni. Na unachokiona kwamba Nabii Ibrahim alimwombea msamaha baba yake ni ahadi aliichukua Nabii Ibrahimu kwa mzee wake, lakini alipojua kwamba huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hana mpango wa kukubali tauhid, kuingia kwenye aqida, tabarraa min, akaachana naye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia mtume wake Ibrahim, Nabii Ibrahim, inna Ibrahima la awwahun halim, ni mnyenyekevu na ni mpole. Wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sunna yake aliweka katika ulimwengu, katika viumbe vyake na rehma zake, hawezi kuwasifia kaumu yoyote kwamba wako kwenye upotevu au kuwaandikia madhambi au kuwasifu kwa sifa ambayo kwamba si nzuri, ikiwa bado hajawabainishia jambo ambalo kwamba la kujiepusha nalo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Yani watu hakuna iqab isipokuwa baada tabyin, baada ya kubainishiwa mambo. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijua hali za watu na haja zao katika kubainishiwa mambo. Kisha Allah baada ya aya hiyo anasema inna Allaha lahu mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhyi wa yumit, wengine anawapa uhai, wengine anawafisha, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ufalme ni wake yeye. Ukimwona yule amepewa uongozi, basi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, amemjalia kumpa yule mtu. Na huyo akinyang'anywa uongozi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amepanga hiyo mipango. Huyo akimfungulia katika riziki ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo akimbania katika riziki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote hayo mawili ni kheri tupu, hakuna shari hata moja. Kupewa ufalme ni kheri na kunyimwa ufalme ni kheri, kufunguliwa riziki ni kheri na kubaniwa riziki ni kheri. Allah analisema hilo kwenye Qur'anul Karim, Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, unampa ufalme umtakaye na unamnyang'anya umtakaye, wa tu'izzu man tasha, unamuinua umtakaye, wa tudhillu man tasha, na vile vile unamweka chini vile vile unamtaka. Kisha Allah anasema biyadikal khair, yote hayo ni khairi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umejua hikma yake au hujajua, lakini biyadikal khair, Mwenyezi Mungu ndio mipango ya khairi yote inatoka kwake. Na lau kama binadamu watamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtii, basi hawatotawalishiwa isipokuwa waliokuwa bora. Lakini vile mnavyoona kwamba kuna baadhi ya wakati tunaletewa viongozi ambao kwamba si wazuri kwa mitazamo yetu sisi ya ubinadamu, ni kwa sababu sisi wenyewe pia hatujasimamia amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau kama watu watanyooka sawa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatawalishia vile vile waliokuwa wazuri. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Hawa wanawekewa madhalim ndio watawala wao, ndio walinzi wao, ndio wawe wasimamizi wao, kwa sababu ya yale ambao kwamba waliokuwa wakiachuma. Lakini nasi tukawa wazuri, tukawa waadilifu pia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale viongozi atakaotokea pia watakuwa waadilifu vile vile. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih, katika ambao hadithi al-Qudsi anapokea kutoka kwa Mola wake. Allah anasema, ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ndio Allah. Malikul muluk, ndio mfalme wa wale wafalme wote mnaoona viongozi wote, basi yeye ndio Malikul muluk, ndio mkubwa wao. Hao wengine wamepewa tu, lakini mwenyewe mwenye kile cheo kile ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea, qulubul muluk, moyo, nyoyo za hawa wafalme mnaowaona mmewekewa viongozi kwenu nyewe, wanawasiha nyoyo zao na tosi zao. Allah anasema biyadi, zote ziko kwenye mikono yangu. Qulubul muluk, nyoyo za hawa wafalme, wanawasiha na tosi zao, yani vichwa vyao, kwa maana kwamba kila walichonacho wao biyadi, viko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anaendelea, fa inil ibadu, ikiwa waja ndio kina sisi, atauni, watanitii mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'altuhum alaihim rahma, nitawafanya wale viongozi wawe juu yao ni rehma. Fa inil ibad atauni ja'altuhum alaihim rahma, nitawajaalia wale viongozi wawe na huruma juu yao. Wa inhum asawni, na ikiwa wao wataniasi, ja'altuhum alaihim uquba, nitawaletea sasa kiongozi awe ni kama vile ni adhabu kwa wao. Fala tashtaghilu, msijishughulishe bisabbil muluk, kwa kuwatukana viongozi, walakin atiuni, nitiini mimi, uatifuhum alaikum, nitawafanya hao viongozi wawe wapole juu yenu. Msijishughulishe na kusema ah, wale hawafai, wale hivi, wale hivi. Nyie nitiini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema uatifuhum alaikum, mimi nitawafanya wao wawe wapole kwenu nyie, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunan, mipangilio aliiweka kwenye hii dunia, anampa dunia anayempenda na asiyempenda, wote anawafungulia dunia. Lakini ad-din, dini, kushikamana na dini hapewi isipokuwa ambaye kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah amemridhia, ndio huyo anapewa kuipenda, kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na ardhini wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote. Usije ukapata uoga, ah, sasa tumeambiwa tusioombee washirikina dua, mambo yatakuwa vipi, watatufanyia vurugu wale. Usije ukapitisha katika nyoyo yako kitu chochote ukaogopa. Tambua inna Allaha lahu mulku samawati wal ardh yuhyi wa yumit, ndio kazi Allah anaoifanya hiyo. Na jana tukatoa mifano ya upesi upesi katika sura moja tu, surati Al-Baqara, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi vingine anavyovipa uhai na vingine anavitoa uhai, anavifanya vinakufa. Visa vitano katika Suratul Baqara, kuanzia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam mpaka kumalizia kisa cha mabani Israil, wale ambao kwamba waliua mtu kisha mmoja aliua mtu kisha akaenda kumtupa kwenye mlango wa mtu mwingine. Aya inamaliza wama lakum min dunillah, na nyie hamna kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu pekee ndio anayeweza kuwasaidieni na kuwalindeni, kwa sababu yeye ndio mwenye ufalme wa mbinguni na ardhi. Kinyume cha Allah, nyie hamna mlinzi wala nasir, wala vile vile hamna mtetezi. Mtetezi wenu na mlinzi wenu Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilijua hilo huwezi kutikisika hata siku moja katika maisha yako, eti kwa kuwa wewe umeambiwa uwakate makafiri ukasema nikiwakata wale tutaishi vipi sisi, maisha yatakwenda vipi, tuna wao ndio tumefanya hivi. Wama lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Baada ya aya hiyo tunaingia kwenye aya za leo, aya nambari 117. Allah anasema laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar, kwa hakika kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashushia tauba na kuwasamehe mtume wake na muhajirin na wale ambao kwamba wana sifa ya hijra, wale watu wa Maka asili yao, wal ansari na maansar, alladhina ambao kwamba hao ittabauhu, walimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, katika muda ambao kwamba ya mambo yalikuwa mazito. Miongoni mwa jina vya vile vita vya Tabuk ambavyo tumevisoma tangu tuanze tafsiri ya surati Tauba, miongoni mwa jina lake vile vita vyaitwa al-usra, ghazwatul usra, vita vizito, vitu vigumu yani. Kwa Mwenyezi Mungu amewashushia msamaha annabii, mtume wake, walmuhajirin na muhajirin, wal ansari na ansari, alladhina ambao kwamba ittabauhu, walimfuata huyo mtume sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, kipindi cha uzito, min ba'di, baada ya kwamba kada yazighu qulubu fariqin minhum, nyoyo za baadhi ya hao masahaba wa mtume zilikaribia kutaka kutokwenda kwenye hivyo vita. Baadhi ya nyoyo kada yazighu qulubu fariqin minhum, zilitaka kupinda kidogo zisiende kwenye vile vita. Thumma taba alaihim, kisha Mwenyezi Mungu akawathibitisha wakaenda na akawasamehe madhambi yao. Innahu bihim raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni raufun na ni rahim kwa waja wake. Sasa hapa tumeitafsiri kalima kalima, neno kwa neno, lakini hatujaingia kuzungumza aya hii kunazungumza kitu gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo gani mpaka heti atangaziwa na yeye kwamba amesamehewa kile alichokikosea. Kitu gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekifanya? Wanaochuoni wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutangaziwa toba katika aya hii, je, kuna kitu aliyokukosea? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema amemshushia toba yeye na muhajirin na ansari wale ambao kwamba walifuatana naye kwenda kwenye vita vile vita vizito. Alifanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa masahaba iko wazi, huenda waliteleza, huenda iliwapitia ule uzito wa vita wakaingia uvivu kutaka kutokwenda kushiriki baadhi yao. Kwa hiyo iko wazi, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo gani alilolifanya mpaka na yeye aambiwe taba Allah, Mwenyezi Mungu amemsamehe? Baadhi ya wanawachuoni akiwemo al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema innama dhukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tauba, Mtume ametajwa katika aya hii ya tauba kwamba na yeye eti ameshushiwa msamaha, liannahu kana sababa taubatihim, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sababu ya kusamehewa wale masahaba, ndio maana akatajwa, lakini sio kwamba kuna jambo amelifanya. Kwa ile kutajwa kwake ni kwamba wale masahaba kusamehewa kwao ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana na yeye akafanywa nini? Akatajwa. Hiyo ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili ambayo ameitaja Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema kanati taubatu, ilikuwa tauba ya kusamehewa Mtume sallallahu alaihi wasallam liajli idhnihi, kwa sababu ya idhini yake aliitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilmunafiqina, kuwapa wanafiq fil qu'udi, ili wasiende kushiriki vita. Walikwenda wanafiq Wakawambia, ya Rasulullah, sisi bwana tuwaomba ruksa tusende vitani, tusishiriki. Mtume akawaambia, haya nyie nendeni, msishiriki. Akawapa idhini. Wengine wanakwenda na sababu ambazo kwamba hazikubaliki kabisa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anawaruhusu tu, nendeni, nendeni. Sasa kitendo chake kile, Ibn Abbas anasema kile ndiyo kilichofanya kwamba Mtume ashushiwe toba, kwa maana alichokifanya hakikuwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna aya kule Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe wewe, lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini wale waondoke wasishiriki vita? Japo kwamba ile rai ya kuwaruhusu wale wanafiki wasishiriki vita ndiyo ilikuwa rai sahihi kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoithibitisha kwenye Qur'an al-Karim, akamwambia mtume wake, walau aradu law kharaju fikum, lau kama hawa wanafiki watatoka na nyie kwenda vitani, mazadukum illa khabala, hawatuwazidishieni nyie isipokuwa kuwaleteeni matatizo kwenye hivyo vita. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amelikubali hili kwamba hawa kama watatoka kwenda vitani hawana watachokiongeza kwenye vita isipokuwa kuleta fitna. Sasa mbona anamlaumu mtume wake kwamba amewaruhusu wale na mpaka anamwambia nimekusamehe? Wanawachuoni wanasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya mambo yale bila ya sheria inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitakiwa kwanza asubiri sheria kisha ndio ayafanye, japo kwamba ndio lile lile ambalo analolitaka Allah, lakini kwanza lilikuwa lipite kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitendo hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaruhusu hawa wanafiki wasende vitani, ndio hapa Mwenyezi Mungu anamwambia laqad taba Allahu ala nabii, Mwenyezi Mungu amemuondolea mtume wake na amemsamehea na kumshushia rehma, sio yeye peke yake, ala nabii wal muhajirina wal ansar, na muhajir na al ansar alladhina tabauhu, ambaye kwamba walifuatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, katika muda uliokuwa mzito kabisa. Tauba, tukija tukiliangalia hili neno tauba, tusishereheshe, tushazungumza sana kwenye madurusi zetu maana ya tauba, lakini tauba wenyewe, hili neno tauba linakuwa ni mashru'iyati tauba, ni rehma. Mwenyezi Mungu kusherehesha, kushariisha, kuweka sheria kwamba kuna tauba. Hii kuweka kwamba kuna tauba, hii ni rehma kwetu sisi, ni rehma kwa yule aliyotenda dhambi, lakini vile vile ni rehma kwa mujitama, jamii nzima pia inapata rehma. Lau kama yule anaotenda dhambi ingekuwa hana mlango wa tauba, angeendea madhambi, angeendea mwisho ikawa anajiangamiza mwenyewe na angeiangamiza jamii yake. Lakini vile vile kukubaliwa ile tauba yako pale unaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni rehma nyingine. Wewe una madhambi, unatubia tu, unatubia tu, au ungekuwa ukifanya madhambi hii toba haipo, hakuna kitu toba, tungeangamia kwa madhambi yetu, kwa wahka. Lakini leo binadamu umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unainua mikono yako, unamuomba msamaha, una yakini kwa vile kwamba wewe unamdhania Mwenyezi Mungu lilokuwa zuri, na Mwenyezi Mungu anasema mimi niko kwenye dhana ya mja, akinidhania zuri na vile vile mimi namweka kule kule kwenye dhana yake, mimi nitasamehewa madhambi yangu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe vile vile. Laqad taba Allahu ala nabii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha rehma zake kwa mtume wake, wal muhajirin na muhajirin, wal ansari na ansar, alladhina ambao kwamba ittabauhu, walifuatana na mtume sallallahu alaihi wasallam, fi saati al-usra, katika kipindi kizito, kipindi ambacho kwamba kada yazighu qulubu fariqin minhum, nyoyo za baadhi ya masahaba zilitaka kumili, yamilu ba'dhum anil haqqi wal iman, walitaka kupinda wasiende kwenye vile vita.
Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim ay razaqahumul inaba, Mwenyezi Mungu akawaruzuku kutubia ila rabbihim warujui ila thabati, akawaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala al-inaba warujua ila thabati ala dini, katika kuthibiti kwenye dini yake. Inna rabbahum, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala raufun rahimun bihim, ni rauf pole na ni rahimun. Fala yatrukuhum, hawaachi masahaba zake wakaangamia, akawaacha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaangamia kwa madhambi walioyafanya na makosa walioteleza. Kisha baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena katika msanga wa wale ambao kwamba tuliambiwa wa akharuna murjauna li amrillah, kuna wengine toba yao imecheleweshwa. Sasa hawa ndio wanatangaziwa toba yao mara hii, wa ala thalathati alladhina khulifu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewashushia toba yake wale ambao kwamba ni watatu ambao toba yao mwanzo ilicheleweshwa. Kuna watatu wao, wengine wote kina Hatib, Abu Hatib na wengine ambao kwamba walikosea, wao toba zao walipoomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walitangaziwa pale pale. Wengine wakaambiwa wamesamehewa, kama wanafiki wakaachiwa waangamie. Lakini kuna watu watatu hawa nao mara hii Mwenyezi Mungu anawatangazia, anawaambia wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao kwamba tuliwacheleweshea toba yao pia nao wameingia katika msamaha. Wa ala thalathati alladhina khulifu. Sasa angalia hawa watatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mambo matatu yaliwakumba. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ardhi pamoja na upana wake huu uliokuwa nao kwao wao ilikuwa finyu. Ardhi pamoja na upana wake, hao watatu pamoja na upana ilikuwa finyu. Wadhaqat alaihim anfusuhum, nafsi zao zikawa sasa zina wahsha, wana huzuni, yani hawajui cha kufanya nini. Wadhannu, na wakaitakidi kwenye nyoyo zao, alla maljaa min Allahi illa ilayhi, hakuna njia itakayowaokoa isipokuwa ni njia ya kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu watatu, mkasa wao ni mzito, ni wenye kusisimua, ambao wao vile vile hawakwenda kushiriki kwenye hivi vita vya nini? Vya Tabuk. Ni vita ambavyo kwamba vilikuwa vizito. Wewe wenyewe chukulieni mfano leo tumesema iangalie Tabuki na Madina ni wapi na wapi? Takriban unazungumza karibia kilomita 700 kutoka Madina. Wanyama waliokuwa nao masahaba hawafiki wanyama 10 ambao kwamba walikuwa wakibadilishana, huyu anapanda anashuka, huyu anapanda. Ilifika wakati ile tende ile mmoja anaichukua anaiingiza mdomoni, anairambaramba, kisha anaitoa anampa mwingine, anairambaramba na yule anaitoa anampa mwingine, mpaka yule ambaye kwamba atakwenda kukutana na nini, na nawa ile kokwa ile. Saati al-usra, mambo mazito, yani vita vilikuwa vizito. Wamekutana na chakula, mtu ili chakula kile kimeharibika, ili akile, wanasimulia wale walioshiriki vita, wanasema ni lazima kwanza azibe nini, pua yake, ndio achukue tonge atie namna hii. Hali nzito kama hiyo, na wengine na uzito huo wote, wao na imani yao waliokuwa nao hawakwenda kushiriki kwenye hivi vita, wakabakia nyuma, na wakiwa na imani yao, sio wanafiki. Wanafiki tushawazungumza na hawana tena maana na wamejulikana hali yao, wamefedheheshwa. Lakini hawa ni watu waliokuwa na imani zao, masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakwenda kushiriki kwenye hivi vita. Sasa twendeni pamoja tukasikilize msanga wa hawa watu watatu, watuelezee wao wenyewe hii taabiri ya Qur'ani iliyotuambia waqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa ndogo pamoja na ukubwa wake, lakini ikawa ndogo. Vipi ilikuwa hivyo? Qur'ani haikubainisha.
Wenyewe sasa watazungumza vipi ile kwa hivyo. Wadhaqat alaihim anfusuhum, nafsi zao zikawa pia zimepata dhik, ham na gham, hawajui wafanye nini. Tuwasikilize wenyewe mkasa wao wanapozungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita hivi alipotaka kutoka, alimweka Ali karramallahu wajha ndiyo abakie Madina kama vile ndiyo mlinzi. Hakuenda yeye Ali karramallahu wajha, akamwambia bakia wewe. Sasa kisa chetu cha leo hichi cha kuelezea hawa watu, kwa sababu sisi tumesoma kwenye Qur'an na kuelezea hichi kisa chao hawa mabwana watatu, ili ukiipita hii aya uwe unajua dhaqat alaihimul ardu bima rahabat. Hivi kweli ardhi una upana wote hii inaweza ikawa ndogo kwa mtu, na nafsi ya mtu ikawa ina hamu kiasi ajui afanye nini? Msikilize mmoja wao anapohadithia, na anayehadithia ni mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakushiriki yeye, jina lake anaitwa Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik msanga huu alimuhadithia mtoto wake ambaye kwamba jina lake anaitwa Abdullahi bin Ka'b bin Malik. Sasa mtoto wake ndio anatuhadithia hichi kisa cha baba yake. Anasema qala Ka'b, Ka'b anasimulia, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi mimi kutokwenda kushiriki hata siku moja vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja haijawahi kunitokea kitu hicho mimi. Vita vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyokwenda mimi ninakwenda naye, isipokuwa vita hivi vya Tabuk. Kwenye hadithi hapa kwenye kitabu tunachokisoma hakutaja vita vingine ambavyo kwamba huyu Ka'b hakushiriki, ni vita vya Badr. Vita vya Badr Ka'b bin Malik vile vile hakushiriki yeye. Lakini vita vya Badr kuto kushiriki hakuwa peke yake, masahaba ni wengi ambao kwamba hawakushiriki. Na lengo la vile vita kama tulivyosema mwanzo, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya kwenda kupigana nini vita, alikwenda kuuvamia msafara tu wa Kikureishi baada ya kuambiwa kule kuna mali zenu ambazo kwamba zinapelekwa Shamu na zimerudi sasa, baada ya kwamba washaziuza, ndio wakenda kuuvamia ule msafara. Msafara ukaokolewa ule, baadaye ndio baadaye vikaja vita. Kwa hiyo masahaba wengi hawakushiriki hivi vita vya Badr. Huyu Ka'b bin Malik pia hakushiriki. Lakini sasa hivi vita vya Tabuk vina ladha ya kipekee yake, ndio maana mpaka kwenye Qur'ani vikasimuliwa na mpaka hawa watatu toba yao ikatajwa kutokamana na uzito wa hivi vita. Asema Ka'b, walam akun qat, na sikuwa hata siku moja mimi nilikuwa nina nguvu, nina kila kitu kama nilivyokuwa katika hivi vita vya Tabuk. Mnyama naye, vipando navyo, vyakula vyangu navyo, na vya kuviacha nyumbani pia navyo, kila kitu nacho. Waqad kana rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ada yake, idha arada ghazwa, anapokusudia ghazwa, vita vyovyote vile, katama khabaraha, siku zote huwa anaficha ile habari ya ile vita, siku zote havitangazi. Ni katika ule taktiki za kiongozi, hawezi kusema kwamba sisi tunakwenda vita, tunakwenda kupigana na nani na nani na nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anaficha. Lakini hivi vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivitamka wazi wazi, jamani, tunakwenda Tabuk, kwa sababu sehemu ni ndefu, kipindi ni cha joto, vipando hamna, vyakula ni vidogo. Kwa hiyo Mtume akaeka wazi ili kila anayotaka kwenda ajiandae kinini, kiakili na kimazingira ajue. Taban hapa kuna mambo kabla hatujaendelea tunastafidi katika haya mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo ni ukweli huyu sahaba anaozungumza, huyu Ka'b bin Malik, asema kinafsi yake mwenyewe, mimi sijawahi kuwa na uwezo kama niliokuwa nao kwenye vita hivi vya nini, vya Tabuk, na mimi Sikuwa mwepesi kama nilivyokuwa mwepesi kwenye hivi vita vya Tabuk. Na hivi ndio binadamu unavyotakiwa uwe mkweli juu ya nini? Ya nafsi yako. Usiwe mtu mwenye kupindisha maneno. Wanaochuoni wanasema kwenye Qur'anul Karim kuna aya ambayo kwamba imekusanya uadilifu wa dunia nzima na kila kitu. Ni aya iliyokuwa katika Suratu Nisa aya nambari 135. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidaini walaqrabin, kuweni waadilifu juu ya nafsi zenu, hata iwe juu ya wazazi wenu, juu ya nafsi zenu, hata jamaa zenu, watakiwa uwe mwadilifu. Leo wangapi wanapindisha uadilifu kwa ajili huyu ni baba, anaweza akamtetea akazungumza kitu ambacho sio sahihi. Wallahi sisi tukiwa hatufahamu uadilifu ulivyozungumza kwenye Qur'anul Karim na umuhimu wa aya hii, wenzetu wametutangulia siku nyingi kuifahamu uzito ulebeba aya hii hapa, aya 135 katika surati Tauba, Suratu Nisa. Na uzito wa aya hii nitawapeni maaluma, kaangalie wewe mwenyewe pia ukifika nyumbani kwenye internet angalia. Chuo kikuu cha duniani, chuo namba 1 ulimwenguni ni chuo gani? Eh? Azhar. Pressure sicho. Sio Azhar. Sio Oxford, ni cha pili au cha tatu. Harvard. Harvard University ndio chuo namba 1 duniani kwa maaluma ya kufundisha. Chuo hichi katika college yake, katika kinini ile twaje kulia ile yani sijui lugha nitumie lugha gani ile. Chuo kikuu huwa kina college, utasikia science hii ni ya nini eh? Sio hivyo, unataka lugha la Kiswahili, neno la Kiswahili vitengo, lakini kuna kitovu sijui kivoti sijui. Sasa ala kulli hal, katika kile chuo cha Harvard mule ndani kuna college mbalimbali. Tuzungumze hivi sasa, hii neno la college mtaelewa naamini. Vitengo mbalimbali, utakuta sijui kuna chuo cha science, chuo cha sheria. Sasa katika chuo chao cha sheria pale mlangoni ukiingia pale kwenye kile chuo, ni wazungu hao, maneno yaliandikwa ni aya hii hapa iliyokuwa katika 135 Suratu Nisa. Chuo cha sheria wameiandika aya hii hapa, wakaitafsiri kwa Kizungu, ya ayyuhalladhina amanu kunu, enyi mlioamini, kuweni qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum, kuwa mwadilifu hata juu ya nini? Ya nafsi yako. Wameiona hii aya, wanasema imekusanya uadilifu wote, yani hata juu ya nafsi yako pia uwe nini? Mwadilifu. Sasa haya ndo aliyafanya nani? Kaab. Jambo la pili tuliloliona katika hapa, kabla hatujaendelea na mkasa huu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ada yake kawaida akikusudia vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anaficha, havitangazi, anaficha, anatumia uslubu mwingine. Swali, je, uslubu wa kuficha jambo ukatumia lugha inayofanana na uongo lakini si uongo, ukaficha mambo, je, yafaa kisheria au haifai? Kwa mujibu wa hivi, kwa mujibu wa hii hapa, inafaa kisheria. Kuzungumza maneno ukawa yana mafumbo yule aliyezungumza, kama vile Mtume kaulizwa, nyie mwatoka wapi? Kakutana na watu, mwatoka wapi? Mtume akamwambia mimma, tutokamana na nini? Na maji. Yule akafahamu kwamba maji ni mji huko. Kumbe Mtume swalla salam kalenga mai kwamba sisi asili yetu ni maji. Nafikiri tumeeleweka hapo. Sasa kutumia lugha ya kuficha mambo, kuna baadhi ya wakati sheria inakuruhusu kwenye maneno na pia hata kwenye vitendo. Bali kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wasomeeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inasema, mmoja wenu anapokuwa yuko ndani ya swala, kisha ndani ya swala mule akatenguka nini? Udhu wake. Idha ahdatha ahadukum fi salati, atapotenguka mmoja wenu udhu wake wakati yumo ndani ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyakhudh bi anfihi, yule mtu afunike kwenye nini? Pua yake, ainuke wakati aikata ile swala yake, lakini awe kafunika pua yake. Waliyansarif waliyatawadda, kisha aondoke aende akafanya nini? Akatawadha. Wanaochuoni waliokuja kuisherehesha hii hadithi wanasema ili apate kuwahisisha kina watu wale waliokuwemo, kina presha wao wakaanza kuzungumza mambo yao, awahisishe kwamba yule bwana ameshikwa labda na kutoka damu au amehisishwa kutoka kitu chochote, lakini wasiende moja kwa moja wakafasiri vile ambapo kwamba ndio yule bwana kimefanya nini, kimemkuta. Sasa hichi chote yule bwana mpaka akafanya hivi ni kitu gani? Ni tauria, kuficha kwamba kuna wakati unaweza ukafanya nini, ukalizungumza neno ukalikusudia neno jingine, au kwenye kusuluhisha watu. Kwa mfano, watu wamegombana hawapatani, miaka twende miaka rudi, unaruhusiwa wewe kisheria hata kuutunga ule uongo uliokuwa kamilifu kabisa, ukaenda kumsifia yule na ukamsifia huyo na ukachukua hivi ukafanya hivi, ili mradi kwamba kuweka yale mambo yaendane, yawe katika hali iliyokuwa nzuri. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu lkadhib, uongo wote, yuktabu ala ibni adam, anaandikiwa binadamu, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kwamba amezungumza uongo kwenye vita kama Nuaimu bin Mas'ud radhiyallahu anhu, au kusuluhisha baina wawili, au mtu anazungumza kwa ajili ya kumridhisha nini mke wake. Lakini khalbalik, kuwa makini wakati unafanya hayo mambo yako ya ujanja ya kisheria tulisema yanaruhusiwa, isije ukayafanya kwa ajili ya kudhulumu haki ya mtu au kupoteza haki ya mtu. Hapo itakuwa jambo hilo halifai. Zungumza kwa mambo mengine yote. Na shekhe mmoja nilimsikia, shekhe mmoja katika mashekhe wa Kenya asema kuna mtu nyumbani kwake amejenga nyumba. Sasa mule ndani vile vyumba vyake ameandika, akataja yale majina ya Kenya, mimi sitataja. Sasa kama kwetu huku utaandika Handeni, Pangani, Lushoto, vile vyumba vyote kavipa majina. Sasa akija mtu kumuulizia, yeye huwa anaingia kwenye kile chumba cha Lushoto, alafu anamwambia mwambieni mzee yuko wapi? Yuko Lushoto. Kwa hiyo hapa ametumia tauri ya kwamba yuko Lushoto, yuko kwenye chumba cha wapi? Cha Lushoto. Jamani, haya mambo yapo, lakini yasifunguliwe kiasi ya kwamba sasa ikawa nini, ni mchezo. Imekuja baadhi ya wanaochuoni hadithi japo ina udhaifu, inna fil ma'arid la manduha anil kadhib. Hii kutafanya ujanja ujanja, kuna baadhi ya wakati inamsaidia mtu kumpa nafasi kutokuingia kwenye nini, kwenye uongo. Lakini uwe uhakika pale wakati wazungumza ule uongo wako, uwe makini katika kukusudia kile ambacho kwamba unachokikusudia. Turudi kwenye mkasa wetu. Walaalla alladhi ja'ala ar-rasul, huenda kile jambo ambalo kwamba lilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaktumu khabaraha, asifiche habari ya hivi vita, huwa anna al-harra kana shadidan, ni kwamba vita joto lilikuwa nini, kali. Wa anna safara kana ba'idan, na safari ilikuwa mbali. Wa anna thimar, na matunda yalikuwa tayari yamewiva na kivuli tayari kimekuwa kizuri. Kwa hivi vyote vilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aeke wazi kuhusiana na habari ya vita vya nini, vya Tabuk. Ka'b bin Malik anasema walaqad tajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume ikawa anajiandaa kwenda vitani. Watajahaza almuslimuna ma'ahu, na Waislamu wanajiandaa. Sasa yeye anajielezea yeye, fatafiqtu aghdu ila suqi, ikawa mimi naenda sokoni, liatajahaza maahum, ili mpate kujiandaa pamoja nao. Lakinani kuntu arji'u fi kulli marra walam af'al shay'an, naenda sokoni kisha narudi ninakuwa sijafanya jambo lolote. Watu wanajiandaa, mimi mara nataka nijiandae, mara nasema nitajiandaa, nitajiandaa. Fa aqulu fi nafsi, nasema kuiambia nafsi yangu, inni laqadirun, mimi nina uwezo, ala an atajahaza fi ayi lahdha, mimi ni kijana, wakati wowote mtume akitaka kutoka mimi nitajiandaa, niko fiti. Wama ziltu atamada fi dhalika, Bado najipa muda mpaka ikafika wakati sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua kutaka kuondoka, mimi sijafanya chochote. Wafima ana kadhalika, na mimi nikiwa katika hali yangu ile bado ya kutaka kujiandaa na kutokujiandaa, mara hivi ninaajizi, nafanya hivi nafanya hivi. Badara rasulu alayhi salatu wassalam wa man ma'ahu ila rahil, Mtume pamoja na waliokuwa nao wakakusudia kuondoka. Asema Ka'b bin Malik, fahamamtu an artahila fi athrihim, nikakusudia na mimi niende pamoja nao niwafuate. Walaitani faalt, laiti ningefanya mimi, walakinahu lam yuqaddar li dhalika, sikukadiriwa na mimi kutoka kwenda nao. Thumma ma labithtu, asema haikuchukua muda, an rakibani alham, sasa mambo yakaanza kuniingia huzuni, walbath lima sana'tu, kwa kile nilichokifanya. Mbona mimi sijaenda na Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka na masahaba zake. Waqad zadani, na lililoniongezea mimi mawazo zaidi, annani kuntu idha kharajtu min baiti, mimi nilikuwa nikitoka nyumbani kwangu, watuftu fi nnas, nikiwa ninawazunguka kwa watu kule, la ara illa rajulan, sioni isipokuwa mtu muttahaman binifaqi, anetuhumiwa na unafiki, au ajizan adharahu Allahu liajizihi, au ni mtu aliyoshindwa, ni mlemavu, Mwenyezi Mungu amempa udhuru kwa ile hali aliyokuwa nayo. Kila nikizunguka pale Madina naona tu yule ndio yule mnafiki, yule ndio yule mnafiki, yule mwenzi, yule mlemavu. Kwa mimi peke yangu najiona niko kwenye hali ile. Asema Ka'b bin Malik, walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakunikumbuka wala kunitaja, hatta balagha Tabuk, mpaka alipofika Tabuk. Faqala li ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Tabuk akasema kuambia masahaba zake, ma faala Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik amefanya nini? Mbona simuoni? Faqala rajulun min Bani Salama, kuna mtu kutoka katika koo la Bani Salama akazungumza maneno sio mazuri, akasema innama habasahu burdahu, amezuiwa na kujiangalia angalia na kujionaona na kujiangalia, kujitamani tamani, yani kujihisi ndio kilichomzuia. Atatoka na sisi kuja kuchezea joto huko. Faqala Muadh bin Jabal, Muadh bin Jabal pale pale akasema bi'sa ma qult, jambo baya ulosema wewe. Wallahi ya Rasulullah, na apa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma alimna alayhi illa khairan, sisi hatujui kwa huyu Kaabu chochote isipokuwa sisi twamdhania kwamba ni mtu mwenye nini, kheri tu. Na ndio asli hii ichukue katika maisha yako yote, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanie waumini yaliyokuwa mazuri, usidhanie mambo mabaya. Ole wako dhana yako uipeleke wewe siku zote kwenye mambo mabaya. Na mshairi anasema idha saat fi'lu almar'i saat dhununuhu, idha saa fi'lu almar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vinavyokuwa vibaya, hata zile dhana zake pia zinapinduka, zinakuwa zinakwenda kwenye nini? Ubaya ubaya. Na yeye anayadhania yale ambayo kwamba aliyokuwa nayo yeye ndio watu wale yale wanayofanya. Usidhanie watu vibaya. Hapa Muadh akamuadibisha huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko pale zake Tabuk, akamuulizia kuna bwana mmoja anaitwa Abu Khaythama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona simuoni pia Abu Khaythama? Huyo Abu Khaythama yeye wakati vita ndio watu wameenda zao kule, yeye alibakia Madina baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku 10. Mtume akishaondoka kwa siku 10, siku hiyo kaingia huyu Aba Khaythama al-Ansari, kaingia kwenye bustani lake, shamba lake. Wakanat lahu mraatun hasna, alikuwa na mwanamke mzuri. Baadhi ya riwaya anasema alikuwa na wake wawili wazuri, na wale wake wote wamemfarishia arishi ile Vile kama khaima lile wamelieka namna hii, mmoja kaeka huko na mmoja kaeka namna hii. Sio hivyo tu, watahat, na kila mmoja pale amepika chakula chake kizuri, amemwekea yule na wanawake wazuri. Akaingia yule Abu Khaythama, akaona vyakula, kuna tende pale, kuna maji na hali ya upepo pale shambani kwake, wanapepewa pepewa. Akakaa akafikiria, akasema maji rutabun yani, hizi tende zilizoiva vizuri, wa maun barid, na maji mabaridi haya, wa mraatun hasna, na mwanamke mzuri, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil har warih, yuko katika upepo huko na joto. Ma hadha bikhair, ili sio jambo zuri kabisa. Faqama, akainuka pale pale, akachukua upanga wake na rumhi yake, akainuka kama vile upepo. Wale wanawake wale wake zake wanamuita, wala haangalii nyuma. Basi masahaba wakati wamekaa na Mtume kule Tabuk, wakamwambia Rasulullah, tunaona kama kivuli fulani kule kinatokeza tokeza, yani kwa mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun aba Khaythama, yani kuwa wewe hicho kivuli ni mtu fulani Aba Khaythama. Kweli kutokea ndio yule yule sahaba Aba Khaythama akajisogeza pale. Amechelewa lakini amefanya nini? Amefika. Na mwingine vile vile aliyofika mwisho mwisho, Abi Dharr al-Ghifari, alipofika yeye amekuja amechoka. Wote hao walichelewa, Mtume kisha kwenda sallallahu alaihi wasallam, wao wamekuja mwisho mwisho. Alipofika Abu Dharr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rahimallahu Aba Dharr, Mwenyezi Mungu amrehemu Aba Dharr, yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu, ametembea peke yake, amekuja huku peke yake na atakufa vile vile peke yake. Inshallah mwisho mwisho tukipata nafasi tutakuja kuelezea kisa cha huyu bwana. Je, hii ahadi aliyosema Mtume kwamba huyu bwana atakufa peke yake, kweli alikufa peke yake? Tutakuja kuelezea msanga wake inshallah siku za mbele. Turudi kwenye bwana wetu huyu Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik baada ya Muadhi kumtetea, fasakata an-nabiyu alayhi salatu wassalam wa lam yudhif shay'an, Mtume alinyamaza, hakuongeza jambo lolote pale. Thumma ma balaghani anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam tawajjaha qafilan, sasa ikanifikia habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudi zake Madina. Ka'b bin Malik asema yakanipanda tena mimi mawazo, watafiqtu, nikaanza atadhakkaru alkadhib, nakumbuka sasa, najikumbusha uongo wa aqul, na niseme mimi nitasema uongo gani? Bimadha a'tadhir, mimi nitaomba udhuru gani mpaka nikubalike? Nitafanya vipi mimi nitoke kwenye sukhtihi, yani katika ghadhabu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho. Wasta'antu ala dhalika, asema nikatafuta msaada bikulli dhi ra'yin min ahli, katika kila mwenye uwezo wa kufikiria katika jamaa zangu, nikamfuata nikaenda kushauriana naye. Falam ajid indahum shay'an, asema sikukuta chochote. Walamma qila li, nilipoambiwa inna rasula alayhi salatu wasalam qad atalla qadiman, mtume tayari ameingia. Inzaha anni albatil, batili yote iliondoka. Wa araftu annani, nikajua na nikayakinisha kwenye moyo wangu, lan akhruja min sukhtihi, sitotoka kwenye ghadhabu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi shay'in fihi kadhib, kwa uongo. Uongo hauwezi kuniokoa. Asema fa azma'tu as-sidq, nikakusudia niseme ukweli, nikakariri kwamba haina haja ya kwenda kuzungumza uongo. Thumma asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Madina, mtume yuko Madina. Wa kana idha qadima min safarin, na mtume katika ada yake ilikuwa akitoka safarini. Hii hadithi iko kwenye kitabu Bukhari na Muslim, Riyadhus Salihin, na hapa pia tuliwahi kuisherehesha zamani. Wa kana idha qadima min safarin, na mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akirudi katika safari, akitoka safarini, baada bil masjidi, kwanza anaingia wapi? Msikitini. Fayarka'u fihi rak'atayn, anapiga raka ngapi? Ni rakaa mbili. Kwa hiyo wewe kwanza ukirudi safarini huwezi kwenda msikitini, basi ukifika nyumbani Ifanye hii sunna kwanza, upige raka ngapi? Raka mbili. Ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeelezewa hapa. Falamma intaha an-nabiyyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza rakaataihi, rakaa zake mbili, jalasa linnas, akakaa kwa watu. Sasa kama hivi Mtume amejikalia namna hii sallallahu alaihi wasallam na haiba yake. Fajaahu almukhallafun, wakaja wale wanafiki wale ambao kwamba wamekimbia vita vile, amthali, wengine ni mfano wangu mimi, wengine ni wanafiki. Fajaalu ya'tadhiruna ilayhi, wakaanza kupeleka nyudhuru zao, wayahlifuna lahu, wengine wanaapa pale. Asema wakanu bid'atan wa 80 rajulan, walikuwa zaidi ya watu 80. Faqabila minhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakubali uwazi wao, wastaghfara lahum, akawatakia msamaha, wa wakala sarairahum ila Allah, usiri wao akamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fajituhu ana, asema nikasogea mimi sasa. Falamma sallamtu alayhi, nilipomsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabassama tabassuma almughdab, akacheka kicheko cha mtu ambaye kwamba ameudhiwa, amekasirika. Nafikiri kicheko hicho chajulikana hicho cha mtu ambaye kwamba ameficha hasira ndani ya moyo wake. Thumma qala, kisha akasema taal, asema nikasogea. Fajitu amshi, nikasogea nikatembea, hata jalastu baina yadayhi, mpaka nikakaa pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuniambia mimi, ma khallafaka ya Ka'b, kitu gani kimekufanya wewe Ka'b usiende kushiriki vita? Na wewe uliuza wanyama wako ukapata wanyama, ulikuwa na hivi, ulikuwa na hivi. Faqultu, nikasema mimi Ka'b, inni wallahi ya Rasulullah law jalastu inda ghairik, lau kama hichi kikao ningelikaa kwa mtu asiyekuwa wewe, min ahli dunia, katika watu wa duniani, la kharajtu min sukhtihi bi'udhrin, kwa udhuru ningetoka kwenye ile kikao chako kwa udhuru nitakaotengeneza. Yani ingekuwa ni mtu mwingine yoyote, sio wewe, ni mtu mwingine wa kidunia tu, wewe mwingine, ningemdanganya nikaondoka tu. Fa inni wallahi qad utitu hujjatan wa bayana, mimi nimepewa hoja na nimepewa ufasaha, kwa sababu huyu Ka'b ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukumbuke ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa amwambia ya Rasulullah, lau tungeeka kwamba hichi kikao kwamba si wewe ni mtu mwingine ndio amekaa hapa, ningetoa mashairi yangu hapa nikaanza kuzungumza hivi nikazungumza hivi, afu huyo nikaondoka, wala kusingekuwa na chochote. Walakini wallahi laqad alimtu, lakini mimi nimejua, la in haddathtuka alyawm haditha kadhibin, lau kama nitakuhadithia leo hadithi ya uongo, litardha bihi anni, ili uniridhie, la yushikanna Allahu an yusakhitaka alayya, Mwenyezi Mungu atakaribia kuangusha ghadhabu zako wewe uniangushie mimi. Mwenyezi Mungu atakutilia ghadhabu wewe ili unichukize mimi. Wala in haddathtuka haditha sidq, na nikikuhadithia hadithi ya ukweli, yughdhibuka alayya fa inni la arju fihi afwa Allah, itakuchukiza wewe, lakini mimi natarajia afu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma kana li min udhrin, mimi sikuwa na udhuru wa aina yoyote, fima sana'tu, katika nilichokifanya. Angalia hiyo bomu linavyoanguka, anamwambia moja kwa moja, mimi bwana, nyie mmekwenda huko vitani, mimi sikuwa na udhuru wa aina yoyote. Wama kuntu, na bado anaiendelea kuiweka wazi nafsi yake, sikuwa mimi aqwa wa aisara minni hina takhallaftu anka, haijawaipo kutokea mimi kuwa mwepesi na mwenye maandalizi kama huu wakati huu mimi nilipoacha kwenda vita na wewe. Faqala an-nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amma hadha, ama huyu, faqad sadaqa, amesema ukweli. Thumma iltafata ilayya wa qala, kisha akageuka kuniangalia mimi akasema, qum, inuka, hatta yaqdhiya Allahu fik, mpaka Mwenyezi Mungu alete hukumu yako kwako wewe, hukumu yake kwako wewe. Asema faqumtu, nikainuka pale, wa ghadartu almasjida, nikaondoka msikitini.
Sasa baada ya kuondoka pale msikitini Ka'b bin Malik, ndio bado toba yake haijulikani iko vipi. Qala Ka'b, asema Ka'b, fama labitha an tabi'ani rijalun min qaumi, wakanifata watu katika jamaa zangu mimi. Faqalu li, wakawa wanasema kuniambia mimi, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, sisi hatujawahi kusikia kwamba wewe uliwahi kufanya kosa kabla ya kosa hili, wewe ni mtu mwema. Fama alladhi a'jazaka, kitu gani kimekushinda an ta'tadhira ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, kitu gani kimekufanya usiombe msamaha na ndio kosa lako ndio hilo hilo wewe? Kama atadhara ghairuk, kama walivyoomba udhuru wengine katika wale watu waliokwenda pale. Fa wallahi, asema Kaab, ma zalu, wale watu hawakuacha kunilaumu, hata hamamtu, mpaka nikakusudia an arjia ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nirudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibishe nafsi yangu. Lakinani ma labithtu an qultu lahum, lakini sichukua muda nikasema kuwaambia wao, hal sharakani fima sana'tuhu ahad, je, katika hili jambo, hili kosa la kutokwenda vitani na la kuambiwa kwamba niondoke nimekuwa mkweli, je, kuna mwingine mfano wangu aliyekuwa yuko kama mimi alipewa adhabu kama hii, kwamba aondoke mpaka Mwenyezi Mungu atakaposhusha hukumu yake? Faqalu, wale jamaa wakamjibu wakamwambia, naam, ndio wako wengine ambao kwamba rajulani, watu wawili, qala mithla ma qult, wamesema mfano wa haya uliyosema. Faqila lahuma, na wao wakaambiwa kama qila laka, kama ulivyoambiwa wewe. Faqult, nikasema man huma, ni kina nani hao? Qalu, wakasema ni Murara bin Rabi' wa Hilali bin Umayya, ni hao watu wawili, Murara na Hilali bin Umayya. Wakana rajulaini salihain, na hao walikuwa watu wawili wema sana. Waqad shahida Badran, na wameshuhudia vita vya Badr. Faqult inna li fihima uswa thumma madait, mimi kwa wao nina kigezo kizuri, acha niendelee na mambo yatavyoendelea. Tumeambiwa tusubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik asema thumma ma labitha ar-rasulu alayhi salam annaha an kalamina nahnu thalatha, Mtume akakataza hakuna mtu kuwazungumzisha wale watu watatu, marufuku. Kwa ukiisoma hii aya wa ala thalathati alladhina khulifu, kwamba hawa watatu wameshushiwa toba yao nao pia, hata idha dhaqat alaihimul ardh, ardhi pamoja na ukubwa ikawa ndogo, Madina nzima ikaambiwa ni marufuku kuwazungumzisha wale watu watatu, Hilali na bwana Murara bin Rabi' na bwana Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, ni marufuku kuwazungumzisha. Asema watu wakajitenga na sisi, wataghayaru lana, wakabadilika kwetu sisi, hatta tanakkarat fi nafsi al-ardh fama baqiyat hiya al-ardh allati a'rif. Asema hii ardhi ikabadilika, ikawa sio ardhi hii ninayoijua tena mimi. Walabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa katika hali hiyo siku 50, hakuna anayetusemesha. Inshallah muda umekwenda, kesho tutaendelea nayo hii, alafu tuweze kukimbia kimbia tuweze kumaliza hii sura yetu, surati At-Tauba, inshallah biidhnillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.